Hii ni Nakivona Media. Moja kwa moja tunajiunga na Selemani Mwalimu kutokea nchini Morocco katika timu ya Wydad Casablanca ambapo ndipo anapokipiga. Naam, Selemani Mwalimu nchini Tanzania, mambo ni bambam na katika mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania na vyombo vya habari mbalimbali, gumzo ni Selemani Mwalimu the Gomez, huku kila mmoja akisema kwamba mambo ni mazuri kuliko dimba la Unyamani, kwamba tayari mambo yako ni safi na umeshajiunga na timu ya Simba Sports Club. Hebu tuambie hapa ni Nakivona, tuambie ukweli kuhusiana na jambo hili. Ni tayari mambo yameshaiva na tupo tayari kukuona ukiwa umevalia uzi wa wekundu wa Msimbazi. Selemani Mwalimu, tupe habari Selemani Mwalimu.
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio muweza wa kila jambo na yeye ndio upanga mambo yote. Taarifa hizo ni za ukweli zinazonihusu mimi kuja Simba Sports Club msimu wa 25 26.
Ndio.
Taarifa hizo ni za kweli, ndio Nakivona.
Na ni lini sasa tutakuona na uzi wa Simba Sports Club kuanzia hivi sasa?
Ni swala la muda tu, maana kila kitu kimekaa sawa, maana timu zote mbili zimeongea, zimekubaliana, na upande wangu mimi makubaliano baina ya management yangu na timu ya Simba zimekaa na zimekubaliana. Kwa hiyo ni swala la muda tu, kwa sababu kila kitu kishafanyika. Issue ilikopo ni swala la kuhamishwa kwa sababu unajua dirisha la usajili la ndani na la nje huwa linatofautiana katika masuala ya kufungwa. Kwa hiyo dirisha la nje, mchezaji wa nje dirisha lake lishafungwa toka Ijumaa, na ishu hiyo ilifanyika, ilikamilika Ijumaa usiku. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, na kuna mambo tu ndio, kuna mambo baadhi ya kuyaweka sawa katika timu yangu ya Wydad, ili nikiondoka nikirudi msimu unaofuatia kila kitu kae sawa. Kwa hiyo nategemea management yangu itakuja siku ya Jumanne, itakuja Casablanca kwa ajili ya kuweka mipango hiyo sawa, na imani nitaondoka na management yangu, na imani itakuwa ni siku ya Ijumaa au Jumamosi au Jumapili.
Ni lipi kubwa Selemani kutoka Morocco kuja Tanzania, japo Simba Sports Club ni moja ya timu kubwa? Ni kitu gani umekiangalia na kilichokupelekea sasa urudi nyumbani Tanzania?
Cha kwanza Simba ni timu kubwa na pia Wydad pia ni timu kubwa, lakini kitu ambacho nimekiangalia kwa upande wangu mimi, bado mimi ni kijana na nimeangalia muda mwingi wa kucheza, maana Wydad na mkataba wa miaka 4. Kwa hiyo nikiondoka loan ya mwaka mmoja nitabakiza miaka 3, lakini kitu ambacho nimekiangalia ni kuja kupata nafasi ya kucheza, na naamini katika timu ya Simba nitapata muda mwingi wa kucheza, na pia yale makali yangu ambao watu ambao walikuwa wamenizoea kipindi kwa Fountain Gate mpaka naondoka Fountain Gate na kuja Wydad, nilikuwa na kiwango bora kwa sababu nilikuwa nacheza, lakini Wydad kweli nilikuwa nacheza, lakini na hata hivyo nimeondoka Wydad, lakini kocha alikuwa hataki mimi niondoke, lakini mimi ndo nimeomba hivyo na nikaongea na kocha kuwa ni future yangu mimi pamoja na timu kwa msimu unaofuatia. Kwa hiyo na imani na mategemeo makubwa, mimi nakuja Tanzania, nina mission, ni mission, ni kama vile mwanajeshi anapoenda nchi tofauti anaenda kwa ajili ya mission fulani. Nakuja kutengeneza mission yangu, mission naamini naikamilisha mission, then nitaondoka tena.
Sawa. Na ni kitu gani sasa mashabiki wa Simba Sports Club na Watanzania wakitarajia kutoka kwako, kwa sababu umechukua uzoefu wa Wydad, lakini pia ni kati ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamecheza kombe la dunia la vilabu. Ni kitu gani tutarajie kutoka kwako Gomez?
Matarajio ni makubwa. Cha kwanza pia tumtangulize Mungu kwanza, lakini pia ni wape mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Tanzania kwa ujumla wategemee kuona mchango mkubwa katika timu. Mimi nimepata uzoefu mkubwa kutoka nilivyoondoka msimu ulioisha, nimekuja Wydad msimu ulioisha, kwa hiyo nimeenda mashindano.
Ndugu msikilizaji wa Nakivona Media, huyo alikuwa ni Selemani Mwalimu akituhabarisha kuwa mambo ni safi katika timu ya Simba Sports Club, kwamba ataihudumu akitokea katika timu ya Wydad Casablanca, na ametueleza kwa undani zaidi.
Kwamba malengo yake na ni kitu gani kimempelekea kujiunga na Simba Sports Club akitokea nchini Morocco. Ifahamike kwamba Selemani Mwalimu ni mmoja ya wachezaji ambao walijiunga na timu ya Wydad Casablanca akitokea Fountain Gate, lakini pia ni mmoja ya wachezaji wa Kitanzania ambaye amecheza mashindano ya kombe la dunia kwa vilabu nchini Marekani, na hivi sasa ni moja kwa moja katika uzi wa Simba Sports Club nchini Tanzania. Tutarajie mengi na mengi kupitia Nakivona Media. Sisi tumeamua kukuhabarisha. Hii ni Nakivona Media.